Na wanaume wawili watatu. Tangu lini? Mwaka gani? Rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua. Hello, mambo vipi? East Africa, hii ni QTV, ni ya usichokijua utakijua. E bwana, upo na mimi Chiku Salumu, ukiniita Golden Girl utakuwa umetisha kinoma noma. Leo mundani bwana, nipo na ndugu yangu kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea vitu yani taenjoy.
Mbali mbali uko na Karata aka Tuwes aka Kantu Kantume Kanseme Kansingizie, mwisho wa siku ukanipe.
Ehe, nipo na nani leo?
Niko na shoga yangu mwenyewe anaitwa Chiku eti Golden Girl. Jamani, huu uzungu wapi na wapi? Mtu anakaa Mbagala alafu eti Golden Girl. Like seriously.
E bwana, tuongelee kwanza leo tuleta umndani. Leo bwana tunaongelea
Watu hawapendi kwao. Ehe. Leo kuhusu nini?
leo tunaongelea bwana, je, unaweka akiba? Unajua umuhimu wa kuweka akiba wewe? Karata.
Kwanza
Je, unajua changamoto ambazo utazipata usipoweka akiba?
faida ya akiba.
Unaijua? Kwanza tuanze, una shilingi ngapi ya akiba? Tuanze na hela kwanza, maana akiba ni vitu vingi. Tuanze na hela.
Ujue watu walisema kwamba ni Waswahili wanasema mbaya ni ndugu, yaani mchawi hatoki mbali. Sasa Chiku kule akiniuliza mimi kwamba na akiba shilingi ngapi benki, serious, sikudhalilishana huko, fedheha.
Yani mada yetu kwanza tunataka tuongelee vitu ambavyo vinagusa jamii, inatugusa na sisi.
Ndio useme mimi benki na shilingi ngapi?
Kwa hapa tunataka kusema wewe mwenzangu na mimi hapa nimeanza na wewe.
Okay.
Una kashi ngapi ka akiba ambako hata mtu akikuamsha usiku ana shida au wewe mwenyewe siku umepata tatizo, una kitu cha kujisave.
Dharura ya kwanza benki, kama unataka kweli nizungumzie hilo, nitakuambieni. Mimi na shilingi 50,000. Naona inalinda tu akaunti. Lakini kitu kizuri ni kwamba tunachanganya. Siwezi kusema kitu kizuri. Kitu kizuri au ubaya wa akiba tunachanganya. Tunaamini kwamba akiba ni akiba ya pesa, akiba ya vyakula. Yaani tunaamini kwenye hapo, tunaishia hapo. Lakini akiba ina wigo mpana. Akiba inaenda mbali sana. Ukizungumzia akiba unazungumzia maisha ya kila siku ambayo tunaishi ofisini, shuleni, mtaani, nyumbani, kwenye mahusiano, kwenye urafiki. Yaani kwenye kila kitu lazima uwe na akiba. Kwa sababu ukitumia chote, ukitoa chote, baadaye kuna madhara yake. Kwa mfano tu, mfano mmoja. Ukiacha hili lililozoeleka la chakula kwamba ukitumia chakula chote utashinda njaa, itatokea siku utalala njaa.
Utashinda njaa.
Ukitumia pesa yote itatokea dharura, mtoto ataumwa, utaenda kudhalilika kwa jirani. Kwa mtoto ana changamoto ya 200,000 tu, unaenda kukopa 200,000, utakiwa uwe nayo wapi? Benki. Lakini ukiachana hayo sasa, kuna akiba ambazo ni muhimu tukawa nazo. Let's say uko na rafiki yako, mnaongea naye vitu vingi, lazima uache akiba nini? Ya maneno.
Maneno.
Sio kazungumza kila kitu mpaka sasa ukawa yani akikuona rafiki yako anakuona kama uko uchi. Ukigombana na mtu pia unatakiwa uwe na akiba ya maneno. Unajua wakati wa kutokuelewana kuna hasira. Sasa ile hasira kuongea kila kitu, mimi na wewe basi, usinizike, nisikuzike, yani kuanzia leo usije kwangu, sijui nini, ndio maana uko hivi, ndio maana uko vile, ambazo labda ni siri ambazo yule alikwambia. Kwa hiyo hata mkija kushuka zile hasira zikija kuisha, kuja kuwa pamoja ni ngumu, kwa sababu mtu kwanza anaogopa. Kwanza hata kuja kuomba msamaha, unaombaje msamaha?
Ulijimaliza.
Ulijimaliza kwamba nisamee shoga yangu, lakini da, unajua siku ile shoga yangu nilijimaliza hivi, nilikwambia mpaka kwamba ulizana yule kaka, afu yule kaka kumbe yule mtoto ulikampa mtu fulani, watu washajua, si unaelewa? Kwa hiyo kuwa na akiba kuna wigo mpana. Kwa mfano Chiku, wewe ushawahi kuwa na akiba kwa mamako? Yani akiba ya vitu kutomwambia mamako. Kwa mfano uko na boyfriend, unaweza kumwambia vile vitu ambavyo yani vikamalizika vyote, ni unaweza kumwambia tu na mpenzi, lakini unaweza kujimaliza kwamba mama na mpenzi wangu jua mama yuko very romantic anafanya hivi. Unaweza kusema vitu kama hivyo.
Hapana.
Kwa nini?
Nahisi hiyo ni swala la malezi.
Mm.
Pia unajua hizi mambo za akiba, akiba ukianzia kama hivyo uliosema wewe, akiba ya maneno, sio akiba ya pesa, inaanzia chini kwenye familia.
Mm. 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 Mm.
Yaani haiwezekani tu mtu from nowhere labda kwenye familia yao ni wanatumia hela vibaya, afu mtoto wao aje kuwa labda yani eti ana save.
Mm. Save.
Yani hiyo labda kio ni kipaji tu, yani mwenyewe tu Mungu aliamua kumpa na akili zake timamu.
Yeah. Mm.
Lakini kuseme kwa swala la familia, ku play part ya kuweka akiba, sijui chakula, sijui nini.
Mm.
Tunafundishwa hata kwenye majumba yetu, msitupe chakula, sijui wekeni, sijui hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo yani masuala ya akiba yanaanzia kwenye ngazi ya familia.
Kwa huwezi kumwambia mama?
Siwezi kumwambia.
Chiku unasemaga.
Kwanza masuala ya mahusiano kwa umri wa wetu tulivyo hivi, mabinti mabinti na mzazi, ni ngumu sana kumshirikisha. Maybe labda wewe umeoa, umeolewa, vitu
Chiku nyewe watu wa Uswahilini najua mnamaliza kila kitu na mama yenu.
hapana, sio
Nasikia mpigie simu muombe hela, mwambie kutumia hela. Mama yuko pembeni anakufundisha, mwambie kutumia hela.
hapana, haijawahi kutokea. Kwanza mamangu ni very strict.
Unajikuta kishua.
Yaani so akishua
Chiku unajikuta wakishua.
tusiacha.
Mm.
So swala la kujikuta akishua, lakini ni vile mamangu alivyolelewa na yeye alivyonikuza mimi.
Mm. Mm.
Ndio hivyo ambayo ndio hivyo kitu ambacho kimenifanya niwe mimi hivi.
Uwe hivyo, yes. Ndio misingi sasa, ndio akiba hizo za maneno kwamba hata kama na mahusiano na mtu mazuri na mamangu, lakini kuna vitu vingine siwezi kumwambia. Hiyo pia nini ni akiba. Yaani akiba ni kama siasa, huwezi kuikataa. So mimi sio mwanasiasa, ukinunua tu maji tayari umefanya nini? Umefanya siasa. Kwa hiyo siasa ni maisha yetu, ndio kama akiba. Yaani kile unachokigusa ni akiba. Yaani lazima una akiba. Hata kulia. Au unalia lazima ulie kwa akiba.
Lia kidogo.
Unalia yani unalia unaacha hata ile na nini, unajua kuna ile namna eti mtu anacheka au unacheka mpaka mtu sasa mbona kama anatunanilio au mtu anacheka kama ana love na mwanangu nilikumisi sana yani muda wote yani yani Chiku mpaka unaona
Hiyo ina mbona unafiki?
mbona kama sasa unazidisha. Kwa mfano kuna kwa mfano tuseme hawa marafiki hawa. Unajua marafiki pia ni watu ambao sio watu wabaya obvious, lakini sio watu wazuri sana. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja alikuwa anapendwa sana, ana marafiki wengi sana. Unaelewa eh? Alivyokuwa kiongozi watu walimsifu sana. Baadhi ya watu walizungumza sana mpaka wakamaliza maneno, yani wakuacha akiba. Bwana wewe tunakupenda, wewe ni ndugu yetu, kada mwenzetu, unafanya kazi, wewe utafika hivi, wewe. Wengine wakamuita Alfa na Omega. Baadhi ya watu wakamaliza maneno yote. Mambo yakaenda na kweli kiongozi alikuwa anafanya kazi nzuri. Baadaye akapata wasaa kufanya wa kupumzika kama kustaafu hivi. Wale wale baadhi yao wakaanza kujimaliza tena.
Alikuwa afanye kazi.
Alikuwa alifanya sana, alijisahau. Kuna wakati mwingine alitengeneza mazingira hivi. Wakazungumza tena wakamaliza maneno yote, wakaacha akiba, wakashindwa kuacha nini? Akiba ya maneno. Mungu hamtupi mja wake. Mwenye wakupata wanasema wakupata ni wakupata tu. Mwenye riziki yake anayo tu, mwenye kitu ndani yake anacho tu. Amerudi tena kwenye mfumo. Wale wale sasa wanashindwa namna sasa ya kufanyaje?
Kurudi.
Ya kumpongeza. Sasa unampongezaje? Unaona kazi nipata mwenyewe mara sijui nini. Yaani wanashindwa kuzungumza vizuri kwa sababu walimaliza nini?
Maneno.
Maneno walisema wakamaliza. Kusema usiseme ukamala. Usiseme ukafanyaje? Ukamaliza, usimalize maneno yote. Sasa namna sasa hivi sasa ya kumpongeza, kwanza wanaogopa. Wanaogopa kwamba labda nikipongeza kwa namna hii nitaonekana mnafiki.
Mnafiki.
Sipopongeza nitaonekana sikufurahishwa na jamaa atanichukuliaje? Sasa inabakia kwamba wanabaki nini? Neutral. Wengine wanapongeza kinyonge, au wengine wanaacha waone labda lipite, lakini watu wanajua, wanawasikiliza, wanawaangalia, mtasema nini? Mimi ushauri wangu kwenu, ndugu zangu wa kujimaliza, mna mambo mawili. Aidha mumpongeze rafiki yenu kwa kufanyaje? Kwa kurudi kwenye nini? Kwenye mfumo ambao ni nyumbani kwake, au muache mukiunge chama mkono, yani muunge taasisi nini mkono, kwamba bwana tunasimama na nini na chama, tunaunga maamuzi ya chama mkono.
Kinacholetwa na chama ndicho tunachofanyaje, tunachokikumbatia na kuchiamini. Lakini yote haya yanaletwa kwa kutoweka akiba ya maneno. Hatumsemi mtu, hatuvunji sheria, hatumkebehi mtu, tunafundishana namna ya kutojimaliza hii kitu ya kujimaliza sana kwenye kitu chochote kile, kwenye kitu chochote kile, hata kama kwenye mahusiano umefurahishwa sana, acha mambo yako kujimaliza maliza.
Kwenye kitu chochote kile.
Mimi wewe, bila wewe nitakufa, siwezi bila wewe, nitakupa hiki nitakupa. End of the day watu sasa wanakuangalia utimize mambo, huna, kwa sababu ulijimaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, ukimpenda mtu mpende, lakini ukizungumza zungumza kwa kiasi, usimalize maneno. Usipokuwa na akiba ya maneno, mwisho wa siku utadhalilika tu. Utadhalilika kwa namna mbaya, kwa sababu utajikuta sasa wewe unashindwa pa kusimama, unashindwa cha kuongea kwa sababu ulijimaliza nyuma. Sasa yule ambaye mlikuwa mnamwambia hivi, mnamwambia hivi, mnamwambia vile, sasa jamii, umma sasa unaona kwamba nyinyi ndio wanafiki, ndio wabaya, kwamba kumbe nyie mpo kwa sababu ya kitu. Kwa sababu kama mtu ni rafiki yako kweli, kwa sababu kama mtu ni rafiki yako kweli, hata kama yuko kwenye wazifa akapoteza wazifa, hiyo
Bado atabaki.
inaondoa kwamba eti siku yake ya tukio, labda siku ya kuzaliwa, ushindwe kumposti kwamba ni birthday yake.
Hapana.
Lakini labda akiwa kwenye wazifa, wewe ndio wa kwanza saa 6 usiku ushaamka, gazeti hili mpaka hapa, jamani, miaka ishi miaka mingi, kiongozi wetu si nini nini, ametoka, hamuposti tena, mfanye tena. Na nyie mnakuta ni vioo vya jamii. Mnaijengaje? Mnawafundisha nini hawa watu wanaokuwa? Mnatengeneza kizazi cha aina gani? Watu ambao hawana upendo wa kweli, watu ambao wapo sehemu kwa vitu fulani. Kwa hiyo tuacheni hizi tabia. Ukiwa na rafiki yako awe rafiki kweli. Kama mtu sio rafiki yako ni kiongozi wako, basi awe kiongozi wako. Kama mtu sio rafiki yako ni jirani yako, basi play part kama jirani. Sio mtu unamuona kama kiongozi lakini unaanza kujivisi ya urafiki, undugu, sijui mtu unayemwangalia, baadaye mambo yakiharibika na wewe unaanza kurudi nyuma, unashambulia kimya kimya, akirudi tena unashindwa cha kufanya, naanza kung'ang'aa macho. Jamani, Mungu anampa amtakaye. Kwa hiyo aliyepewa kapewa, usimuingilie. Kwa hiyo tuwe na akiba ya maneno. Mwisho wa siku tukiwa na akiba ya maneno tutakuwa watu ambao tunaheshimika, kwa sababu tutakuwa tunaheshimiwa na watu wengine. Chiku, naamini wewe una akiba ya maneno.
Akiba ya maneno ninayo, lakini mimi ngoja niongelee swala la akiba za maokoto.
Ndio.
Unajua maokoto ndo kila kitu.
Hela.
Ukiona mtu anaongea sana, ujue mfukoni kidogo pako poa. Lakini ukiona mtu tu kakaa kinyonge, unajua hapa kuna shida. Kwa hiyo ndugu zangu, wana QTV, wana UsichokijuaUtakijua.
Ndio. Ndio.
Kama mwenzetu alivyoongelea kuhusu masuala ya akiba sijui za maneno. Akiba ni nyingi, yani akiba ni nyingi. Mimi niweze kuongelea masuala ya akiba za maokoto. Kwanza kama tunavyojua hela ndo kila kitu.
Ndio.
Usipokuwa na hela mjini unazalilika.
Ndio.
Kuna kulipa kodi, kuna masuala ya kula, sijui kuna bili za maji, sijui kuna nini. Kwa hiyo kama sema mimi ni washauri vijana wenzangu. Hata kama kipato chako ni kama changu mimi cha kuungaunga, at least yani uwe na hata kahela ambako unaweza hata mzazi wako siku amepata shida akwambia ni mwanangu nimekwama, nimekwama, au hata sio mzazi wako, mtu yoyote tu, au hata wewe mwenyewe, kuna zile shida ambazo zinatokea huwezi kumwambia mtu. Yaani unabaki tu mwenyewe moyoni unasema nifanyeje hapa? Nifanyeje hapa? Unashangaa una shida labda na 50,000. Huna. Mtu akiangalia, hivi huyo ukosa 50,000, unashangaa KFC, si Pizza Hut, sijui wapi, sijui wapi, huku unazalilika. Kwa hiyo hivi vitu vya kuzalilika kama vijana tuvikatae. Tufanye kazi, kama kazi yako ya kuungaunga, make sure unaweka hata akiba, hata kama kwenye hiyo 1000 ambayo umeipata, make sure hata unaweka hata 200. 200 hizo ukizikusanya kusanya hizo nyingi sana.
Kwa hiyo wewe kumbe kipato chako cha kuungaunga.
Cha kuungaunga bado sijajipata.
Wewe benki una shilingi ngapi shoga yangu?
No comment.
Ah, no, ulinikomalia hapa nikasema no. No, waambie wana usichokijua.
In short.
Wana usichokijua utakijua. Alinikomalia akaniambia benki ina shilingi ngapi. Nikamwambia tuache mambo ya Ya kipesa. Nikasema kabisa jamani, ndugu yangu ananidhalilisha, akasema ibidi useme. Nikasema na shilingi 50,000. Amesema kipato chake cha kuungaunga is okay. Ana shilingi ngapi kwenye benki ni account yake?
Sawa bwana Karata, kwa kuamua kunidhalilisha. Benki sina hata 50.
Hamna, haiwezi kuwa hivyo, wakati sasa
Benki sina hata 50, but nina viakiba akiba vyangu vidogo vidogo. Mimi saizi hata ukiniomba buku siwezi kunyima.
Kwa hiyo kwenye account huna account benki?
Nina account lakini haina, si na balance buku si shilingi
Ya buku. Hivi buku ni ila au ni ile 10,000 iliyofungulia nayo ndio iko pale?
Nahisi. In short sina hela benki, lakini at least naweza kusema nina viakiba vyangu. Ni muhimu kuwa na akiba.
Yeah.
Sababu unaweza labda kwenye simu siku hizi tumerahisishiwa, unaweza kuweka akiba sehemu popote.
Yeah.
Kuna michezo inachezwa, kuna mambo ya simu hizi, sio M-Pesa, sio vitu gani vitu gani.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukiweka huko, kwa mfano mimi sasa hivi hapa nimetoka nimeangusha nauli hivi
Yeah. Njiani.
mfano nimevaa tu hivi mwenyewe, sikia sasa nimalizie.
Okay, kwa mfano.
Nimevaa hivi hivi, naweza nikamfuata director nikamwambia, director, no, nimepoteza nauli. Si hata niona huyu vipi huyu yani.
Ah, lakini kwa director wetu anaweza kukupa.
Sema nichukulie mfano mtu mwingine.
Yaani kwa director wetu, hem tu wewe na mimi tuna director anaweza kukupa nauli, hakupi. Yaani umekwama nauli hapo umedondosha.
Lakini ataniona huyu dada huyu ni kukosa nauli.
Lakini kwa director wetu anaweza kukupa. Yaani kwa nini umseme director? Kuna watu wangapi hapa ofisini?
Basi wewe nichukulie mfano wewe. Mfano mimi
Hata mimi kweli siwezi kukupa, lakini kwa director angekupa.
nimepoteza nauli. Au hata tu kuna kashida kametokea hapa, nimetoka hapo nje, yani kuna kashida fulani hivi akajakaa sawa, nikakufuata tu sisi sijui naomba hivi na hivi.
Kip? Okay.
Lakini mfano nikiwa nayo kwenye simu najua natoa, au nikiwa nayo benki najua nina kadi naenda na natoa.
Yeah. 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 Hata sasa hivi pia wamerahisisha, unaweza kwenye simu unaleta kwa nini?
Unatolea kwenye simu. Yani kwa hiyo mambo ya kuzalilika ujitakie wewe.
Yeah, kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Ujitakie, au hata kuna ile umepata shida, maybe hela zako ziko mbali, au labda hela yako labda kuna mtu ulimpa. Hiyo nao ni akiba unajua. Labda ulimpa mtu akushikie, unaweza ukaazima ukarudisha.
Yeah. Yes.
Lakini sasa kuna ile kuazima alafu kuazima urudishe hela watu, ukidaiwa unanuna.
Kwazima. Yeah.
Huo nao huo
Sio mpango mzuri.
Uswahili.
Jamani, Chiku amezungumza vizuri, lakini nyie ni wakubwa mmeelewa. Staff ina watu wengi sana. Kuna mkurugenzi, niko, wapo staff wenzetu, lakini kasema kama anaangusha nauli, kwa kweli mtu atakayemwendea ni director. Sasa sijui, lakini director naamini pia anaweza kampa hiyo nauli, kwa sababu mimi siwezi kumpa nauli, lakini atampa director. Yani kaniacha mimi hapa, rafiki yake, shoga yake, ananitaga ubavu wake, lakini kama anadondosha nauli anamfuata director. Kwa hiyo jamani, mnaweza kuelewa, nilikuwa nachomekea tu.
Huo ni mfano.
Ni mfano, nilikuwa nachomekea tu, lakini kwa namna Chiku alivyozungumza kwamba kipato chake cha kubangaiza bangaiza na wadada bwana, kwa kuweka akiba ndio wanaongoza, naamini hata benki ana hela. Kwa hiyo mwisho wa siku, wana QTV, tuwekeni akiba ya vyakula, akiba ya maneno, akiba ya pesa, akiba ya nguo pia. Sio kila nguo yako utavaa tu kila sehemu. Akiba kuna mikwaju yako fulani hivi, mtu akikwambia tunatoka, ukiweka.
Yaani kuna kama leo hapa jamani, tunamuona bwana Tues ana kasuti kake hivi leo kakapiga, yani kasuti fulani hivi. Hiyo ni akiba kwa sababu mimi sijawahi kumuona amevaa popote. Kwa hiyo sasa kuna wale wenzangu na mimi, yani nguo yeye atavaa popote. Yaani haijulishi hii nguo ya kuvaa wapi. Hii labda nikipata kuna kamtoko fulani hivi kakwenda Serena, kakwenda wapi wapi nivae, hakuna. Lakini bwana Tues leo katupigia vitu mpaka nimuuliza, leo unaenda bungeni au?
Jamani, kama nilivyosema, mchawi hatoki mbali, mchawi ni ndugu.
Kumbe hizo ni moja ya kati ya akiba.
Hivi ni suti. Mwana QTV, kuna namba zinapita hapo chini.
Yani kavaa jamani,
Hizo namba zinazopita hapo chini, hebu tuambie, nimevaa leo suti?
kavaa kiofficial fulani hivi. Mimi nawaambia, nawaibia siri.
Hebu semeni.
Kavaa yani kiofficial fulani hivi, yani kama ukimwona mkurugenzi fulani hivi wa QTV Tanzania. Lakini sio yeye. Hivyo ni moja kati ya vitu vya kuchombeza tu.
Tufuate Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, kwa jina la ni Twitter.
Siku hizi sio Twitter unajua. No.
Ni nini?
Inaitwa X. Sasa hizi mtandao wa Twitter umebadilishwa unaitwa X.
Unaitwa X. Unaona watu wanaokesha mtandaoni. Mimi nikiwaambia ni no, watu wanaokesha mtandaoni. Yaani jua.
Amna, mbona imebadilika muda? Ni kama mwezi mmoja miwili hivi.
Lakini sijui. Kwa hiyo amenisaisha ni X. So kote huko tunapatikana kwa jina la QTV Tanzania.
QTV Tanzania.
Comment, ushauri, maoni tunapokea. By the way, Ukiwa na kitu ambacho unaona kwamba tunaweza kushare na wana QTV, wana Usichokijua Utakijua mtaani kwako, iwe harusi, kuna watu wamegombana, kuna watu wamepatana, kuna kitu ambacho cha kujenga taifa letu, kuna watu wanahitaji sauti zao zisikike, yaani kitu chochote ambacho cha kijamii unaona kwamba
Yeah. Chochote. Ambacho wanahisi QTV tunapaswa kuwa hapo.
jamani, simu ni moja tu zinapita hapo chini, alafu hiyo simu unajua atapokea nani?
Namba hizo. Yeah.
Atapokea Golden Girl.
Yes, atapokea mtoto mzuri hapa. Yaani ukipiga moja kwa moja ina simu inanifikia na yani kama ni maoni, kama ni kitu gani unataka kutupa, vyovyote vile.
Yes. Na anapokea, yes. Hivi mnajua anavyopokeaga simu? Yaani anavyoongea simu anasikia hello, mambo. Yaani kuna namna anaongeaga simu zikiingia pale na mpaka nashangaa. Mimi anabadilika anajigonga simu, mambo.
Fanya kama unapiga ili uweze kuisikia sauti ya mtoto mzuri.
Naitwa Golden Girl. Nikusaidia nini? Kweli? Una shida eh? Basi jali kitu tuko sawa. Anaitwa Golden Girl. Kwa hiyo utaenjoy sana. Cha msingi ni hicho hapo. Hatuna la ziada, ila tunaamini kwamba na wewe utachangia maoni yako kwenye komenti. Je, akiba kwako wewe unaichukuliaje?
Yeah.
Una utamaduni wa kuweka akiba? Unajua maana ya akiba? Akiba unaielewaje? Tulivyovizungumza naamini na vyako kuvichanganya, ukatupa maoni hapo chini, tutajifunza na tutakuwa smart. Naitwa 2S Karata.
Yeah, naitwa Golden Girl, ukiniita Chiku, yeah, ndo jina langu hilo. Pia ushauri wa bure.
Yes.
Jamani, ushauri, tuepuke nini wanaita? Aibu ndogo ndogo.
Yeah.
Akiba ni muhimu. Hii mada ya leo jamani, mnaona hapa tunaongea very simple but akiba ni kitu cha muhimu sana sana sana.
Ni kitu kikubwa. Yeah.
Akiba ya chochote kile, yani ni imradi hiyo inaitwa akiba, ni kitu cha muhimu. Usisahau kunifollow katika Instagram yangu, natumia Miss Chiku, utakuwa umetisha. Usisahau kumfollow ndugu yangu hapo, natumia jina
Karata.05 Instagram, YouTube hivyo hivyo. Huyu hapa nani Chiku, umri wa kuolewa ndio unafikia mwishoni. Kwa hiyo jamani, tafadhalini, barua tunapokea mahari sio nyingi. Anaenda kwenye ended, anaenda huko kwenye danger zone kwenye kuolewa. Maana kuna kuolewa na kuokolewa. Sasa hatutaki afike kwenye kuokolewa huko. So yuko danger zone. So please over please. Tunapokea mahari, barua na mahari zetu sio nyingi. Mimi ndo kaka mtu, shoga mtu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo hapo.
gani? Bwana, msisahau kunifollow, msisahau kunifollow jamani, nahitaji follow zenu. Msisahau kuifollow page yetu ya Instagram QTV Tanzania na mitandao yote yote yote, mtakuwa mmetisha.
Yes, yote. Hii ni Usichokijua Utakijua.
Utakijua.
Chiku, mambo?
Poa shoga yangu, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi nipo poa shoga yangu.
Ah, shemeji yetu mzima?
Mzima, yupo huko ndani.
Amsalimie.
Haya, usijali sana, sisi tunafuafua hapa tena minguo.
Haya, shoga yangu, bye.
Haya.
Haya.
Wewe mwanamke naona umeanza kuwa shetani wewe. Wewe si ulikuwa unajua hata kutumia hizi smartphone? Eh? Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kutumia kitu chochote, leo hii unaanza kujifanya sasa kwamba umekuwa shetani wewe. Eh?
Sasa mume wangu, nini makelele mtaani hapa mchana wote tunaanza kupigizana kelele?
Makelele kitu gani? Wewe hii message unaiona ya kawaida wewe. Bosi Hamisa anakutumiaje message eti bye I love you mke wangu? Wewe umeolewa na wanaume wangapi?
Sasa mume wangu umeanza. Sasa mume wangu, hiyo message hapo ina tatizo gani mpaka ikufanye tuanze kupigizana kelele sasa hivi?
Mke wangu, lakini kumbuka mimi nimekutoa kijijini kule, ngozi ulikuwa huna kabisa, maskini wa Mungu. Sasa hivi ngozi inang'aa kama ngozi ya konokono, lakini unaanza kuniwekea kejeli mimi.
Yaani mume wangu, tatizo lako wewe una wivu, yani wivu ambao hauna mipaka.
Nishakwambia kitu kimoja, mimi ndo nimekutoa kijijini kule kwenu kule. Umekuja hapa na sura ina magambana hivi. Sasa hivi unawaka, unang'aa, ngozi imekuwa laini kama ngozi ya konokono, unajiona kwamba wewe ni mwanamke sasa kama malaika. Si ndio hivyo?
Yaani unataka kunitafuta sasa mchana wote huu, unataka tujaziane watu hapa kisa vitu vyako vya kijinga si eti?
Tujaziane watu vipi? Wewe nishakwambia kabisa kwamba mimi ndo mume wako hapa nakuleta mjini, usiangalie wanaume wengine. Sasa kwa nini si umeanza kuwazoea watu wengine?
Sasa
Wewe kijijini wewe si ulikuwa unaenda kwenye sikukuu na underwear wewe. Kama nisingekusamini mimi nikakuleta hapa mjini, ungekuwa hivyo, ungeng'aa hivyo, umeng'aa kama una ngozi kama nani, ngozi ya konokono, alafu leo hii unaanza kuniletea nini nini? Wewe nitakupasua wewe mwanamke, umeanza kunipanda kichwani.
hivi mbona unapenda kukuza mambo hivyo? Hivi mume wangu wewe una mawivu ya kijinga kabisa. Message hiyo ya kawaida kabisa hivi. Nini?
Kila siku nakwambia mheshimu mume wako.
Ah.
Eh? Angalia sasa. Yaani wanawake inatakiwa mtuheshimu sisi wanaume ambao tunawatoa kijijini na kuwaleta mjini na alafu tunawatunza. Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu.
Tangu lini? Mwaka gani? Rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.